Rais anatoka kwenye familia, mchungaji anatoka kwenye familia, kiongozi mkubwa mdogo wote wanatoka wapi? Kwenye familia. Kwenye familia zenu, hizi siku 11 hicho kitu kinachokusumbua hakitakuwepo katika jina la Yesu. Mungu atakukumbuka, Mungu atakufuta machozi, Mungu atakurehemu, Mungu analeta nguvu mpya kwenye familia yako, na wewe utajivunia familia yako kama wengine wanavyojivunia familia zao, na wewe unaenda kujivunia. Umeogopa kwa miaka mingi kwa sababu familia yako haina kitu. Mungu kashaleta kitu, kashaleta kitu. You are going to be a great family in Jesus name. Unaenda kuwa familia yenye nguvu. Usikate tamaa wala usiogope, usikate tamaa. Akakutoa mbali. Kitendo cha kuwa kwenye tumbo la mama yako hizo siku zote, hiyo miezi yote, kuna sababu, kuna sababu, na mpaka leo bado unaishi, kuna sababu, kuna sababu. Ila kwa sababu ya nguvu za shetani mwanadamu aelewagi hicho kitu. Wengi wamekufa, ndugu zako wamekufa, wewe kukaa kwenye tumbo la mamako na ukazaliwa na mpaka leo upo na ndugu zako na wengine wazazi wetu washatangulia, sisi bado tuko hai. Hicho kitu ambacho hujai kukiona kizuri ukakione wewe kwenye familia yako. Walioondoka hawajakiona, ila wewe ukakione katika jina la Yesu, ukakione katika jina la Yesu. Utawafuta machozi wengine kwa hicho kitu ambacho ni kizuri ndani ya familia yako. Huenda baba yako kaondoka hakukipata, mama yako kaondoka hakukipata, ndugu zako wameondoka hawajakipata. These 11 days you'll get it in Jesus name. Utakipata katika jina la Yesu. Familia bora utajivunia, utajivunia, utajivunia. Makabila kwa Waisraeli yapo 12, lakini lipo moja ambayo Yesu anasema mimi ni simba wa kabila ya Yuda. Hiyo familia ilijitoa kwa ajili ya Bwana. Hiyo familia walizaliwa wafalme. Hiyo familia walizaliwa matajiri. Hiyo familia walizaliwa makuhani. Hiyo familia walizaliwa watu wenye nguvu. Let it be so in Jesus name. Let it be so kwenye familia yako kuanzia leo. Yesu alisema mimi ni simba wa kabila la Yuda. Wanaisraeli na makabila 12, yale 11 yako wapi? Why did he say mimi ni simba wa kabila la Yuda? Hilo kabila lilijitoa kwa Bwana, na ujitoe kwa Bwana katika jina la Yesu. Hautatikisika, uko imara na Yesu. Mungu yuko na wewe. Hayo masomo yanaenda kufanya watu tofauti kwenye familia yenu. Kazi unayoifanya inaleta transformation kwenye familia yenu. Biashara unayoifanya inaenda kuleta mageuzi makubwa kwenye familia yenu. You'll be the first to be called rich in your family. Utakuwa wa kwanza kuitwa tajiri kwenye familia yenu. You'll be the first. Naona machozi yanatiririka ya watu kwenye familia yenu, wanalia, wanamshukuru Mungu, wanamshukuru Mungu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Siku moja mamangu mkubwa alimwambia mamangu, Mungu alimchukua Jimmy ambaye ni marehemu babangu. Huyu mzee angekuwepo amwone mtoto wake anavyomtumikia Mungu, kwa sababu kwenye hicho kitu kwenye familia hakipo, hakipo, si kwa baba, si kwa mama, it's not there. Mamangu mkubwa kwa sauti yenye huzuni akasema, Mungu laiti kama huyu mzee angekuwepo angemwona mtoto wake anavyomtumikia Mungu. Na wewe Mungu atakutofautisha katika jina la Yesu, atakutofautisha. Umelia machozi ya kukosa na kudhalilika na familia yako, Mungu anafanya kitu cha tofauti. Hizi siku 11 Mungu anaenda kufanya kitu cha tofauti. Hiyo kazi itakuwa ya kawaida tena, hiyo biashara itakuwa ya kawaida tena, au watoto hawatakuwa wa kawaida tena, hiyo elimu haitakuwa ya kawaida tena, na eneo unalokaa utahama katika jina la Yesu. Utakaa katika jina la Yesu, utahama na utakaa mahali Ambapo ni baadhi katika jina la Yesu. You will see the glory of God. They will respect you. They will glorify God. Na wewe ukitoka ofisini watu watatetemeka, ukirudi nyumbani watu watatetemeka kwa jinsi Mungu anavyokwenda kukuinua. Mwanzo mpya na familia yako, mwanzo mpya na watoto wako. At last watoto wako wanaenda kuheshimiwa mtaani, na wewe wanaenda kukuheshimu, na utahama huu mtaa katika jina la Yesu. Utauona wema na fadhili za Bwana. Usikate tamaa. Siku 11 kabla mwezi wa 4 kuisha, there is great power in the families Mungu anaiachia. You won't be the same again. You won't be the same again. Mungu anakuletea mke mzuri. Mungu anakuletea mume mzuri. Mume mzuri. There is that power. Hebu mshukuru Mungu tena. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mambo mazuri. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mambo mazuri unayoyaleta kwa mtu. Utaitwa mke wa mtu. Uje kuitwa mume wa mtu, utaitwa mume wa mtu. Uje kuitwa mtu mwenye heshima, unaenda kuitwa mwenye heshima. Tell God thank you for this family. Mwambie Mungu asante kuruhusu nizaliwe kwenye familia hii, maana uliruhusu nizaliwe kwenye familia hii kunitofautisha, kunitofautisha, sio kwa ajili ya kuniaibisha, bali kunitofautisha, kunitofautisha. Mwambie Mungu asante. Hebu simama tena, tell God thank you. Simama tena, mwambie Mungu asante, uliruhusu nizaliwe kwenye familia hii ili mimi ndo niwe dereva, niwe pilot, niwe engineer, kuleta tofauti. Yes, wimbo wa wimbo, wimbo wa wimbo. Mungu asante kwa uwezo wako Bwana. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. I'm going to be the engineer. I'm going to be the pilot. I'm going to be the driver and the doctor of this family. Mwambie Mungu asante. Sina cha kukuonyesha. Naenda kuwa mama mwenye nguvu. Naenda kuwa bibi na baba mwenye nguvu. Naenda kuwa mzazi mwenye nguvu. Mwambie Mungu asante. Mungu asante. Mungu asante. Makubwa, wewe ni mwema. Uwainue wengine. Mungu aliruhusu wana wa Israeli waende Misri kwa ajili ya architecture. Architecture kwa Kiswahili tunasemaje? Architecture kwa Kiswahili tunasemaje? Usanifu. Yes. Mungu aliwapeleka wana wa Israeli kwa ajili ya usanifu wa majengo. Ndio unakuta mpaka leo yale majengo yameondoka. Yapo. Yapo. Ile taifa, yale majengo yanaingizia pesa, yanaingizia pesa kupitiliza. Utalii wenye nguvu. Tumeona Mungu, eh? Mungu akufanye tofauti katika jina la Yesu. Kubali kuwatumikia wengine, ujifunze kitu. Mungu ataleta cha kwako. Kabla Mungu hajatoa kilichokuwa ndani yako, lazima akupeleke sehemu ujitoe kwa wengine, alafu utaleta cha kwako. Mtafungua kampuni zenu katika jina la Yesu. Mtafungua, hamtastaafu na hiyo kazi, nawaambia. Watastaafu wengine. We kabla hujastaafu una kampuni yako, utaresign tuondoke, utaendelea na kazi yako. Amen, mwana wa Mungu, utafungua cha kwako katika jina la Yesu. Umewatumikia vya kutosha, Mungu analeta cha kwako. You won't be a slave anymore. You won't be a slave. Umekaa muda mrefu bila kazi, bila elimu, ni kwa sababu Mungu anakutengenezea cha kwako. Be patient. You will see the glory of God. Manake na kabla ya meaning yake, wajua unavyohudumia wengine, Mungu anataka uwe na tabia ya Kristo. Yesu alihudumia wengine, karama yake ilifanya iwahudumie nini wengine, mpaka akawaosha watu miguu, si ndio? Eh? Yes. Sasa maana yake kuwahudumia wengine kwa karama za kiroho na vipawa vya asili, kuwahudumia wengine, kuwahudumia wengine, kuwahudumia wengine kwa karama Za kiroho na vipawa vya asili ni kutumia uwezo wako kuhudumia wengine kwa karama za kiroho na vipawa vya asili ni kutumia uwezo wako kukidhi mahitaji ya watu. Kuhudumia wengine kwa karama za kiroho na vipawa vya asili ni kutumia uwezo wako kukidhi mahitaji. Hiyo ni tayari, mahitaji ya watu na kuendeleza ufalme wa Mungu. Kuhudumia wengine kwa karama za kiroho na vipawa vya asili ni kutumia uwezo wako kukidhi mahitaji ya watu na kuendeleza ufalme wa Mungu. Kwa Mungu anataka uendeleze ufalme wake kwa karama na vipawa alivyokupa. Umesoma sana ili wengine nao wasome sana. Ni hodari kwa biashara ili wengine wawe hodari katika biashara. Una huruma sana ili wengine wawe na huruma. There is a purpose. Tumeona Mungu. Mungu aliwapa Wanaisraeli akili ili nao wengine wajifunze. Tumeona Mungu. Kwa ulichokuwa nacho ni kwa ajili ya mahitaji ya Mungu. Wengine wawe baraka na utakuwa baraka katika jina la Yesu. Na utakuwa baraka katika jina la Yesu. Wagalatia 5:13. Wagalatia 5:13. Wagalatia 5:13. Marko 10:45. Marko 10:45. Wagalatia 5:13. Marko 10. Nionapo
Amani kama shwari
Marko 10:45 na Wakorintho wa kwanza 12:25. Wakorintho wa kwanza 12:25. Mungu atakuvusha mlima mmoja kwenda mlima mwingine katika jina la Yesu. Hakuna mlima utaokuzuia katika maisha yako. Kuna watu Mungu anataka uwafikie. Yaani kuna watu Mungu anataka wewe uwafikie ili uweze kufunguliwa. Utawafikia katika jina la Yesu. Utawafikia katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu wamepata sana shida kwenye kanisa la kwanza kuwafikia watu, lakini waliwafikia na kazi ya Mungu ikaonekana na familia zao zilibarikiwa mno. Dorcas aliwafikia wahitaji na Bwana alitukuzwa. Dorcas hakutaka yatima, mjane, mgonjwa apate shida. Hakutaka kabisa, hakutaka. Kwa nini? Alijua uwezo aliokuwa nao kampa Bwana, kwa lazima amtolee nani? Bwana. Kuna mahali Biblia inasema Dorcas alivyozidi kuhudumia wahitaji, wajane na wagonjwa, alipungukiwa. Mungu alimwongezea. Ndio maana ukuta hata alipokufa huzuni ulitawala, Mungu akamwinua Petro. Petro akaenda kumwombea, yatima walifurahi tena. Ndio maana Mungu anasema mimi ni baba wa yatima, mimi ni mume wa wajane, kwa sababu analeta furaha. Mungu atakusababisha ulete furaha kwa wengine katika jina la Yesu, na hiyo furaha nyumbani kwako haitakauka. Kama unavyoitoa kwa wengine, kwako itaongezeka. Yes, Wagalatia 5:13.
Galatia 5:13. Ndugu zangu, ninyi mliitwa ili muwe huru, hivyo msitumie uhuru wenu kama fursa ya kufuata tamaa za mwili, bali tumikianeni ninyi kwa ninyi kwa upendo.
Tumikianeni nyinyi kwa nyinyi, tumpigie Yesu makofi. Be a servant to your mother and your father.
Yaani uwe mtumikie baba yako na mama yako, ndugu yako, Mungu atakubariki. Msaidie mpendwa, Mungu atakubariki. Una chakula nyingi, una chakula kingi sana, una vitu vingi sana nyumbani kwako, vitoe kwa wengine, Mungu ataleta vilivyojaa nyumbani kwako. Kuna watu wamefunga tatu kavu havipati, wanamlilia Bwana, lakini vinaozea nyumbani kwako. Nguo nzuri zinaharibika, viatu vinaharibika, chakula kinaharibika. Kabla Bwana hajabadilisha, watumikie wengine ili Mungu akuongezee katika jina la Yesu. Watoto wako wasiwe silaha kwa wengine, watoto wako wawe kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu akakukumbuke, uishi yale maisha yanayompendeza Bwana. Mungu ana sababu na wewe, Mungu ana sababu, ndio maana umebaki. Ubeti wa mwisho ni salama. Ubeti wa mwisho, last one. Mungu ana sababu, Mungu ana sababu na wewe. Watumikia.
Bwana imiza siku ya kuja panda,
Hala itakuwa kwako
utakaposhuka,
utakaposhuka sitaogopa,
maana ni salama,
ni salama rohoni. It will be so in Jesus name. Itakuwa salama.
Amen.
Itakuwa salama.
Amen.
Utaona matunda ya Bwana, na siku Mungu akimaliza hii dunia utakuwa salama.
Amen.
Umefanya kazi yake. Udaktari wako uliponya wengi, walimu wako ulisaidia wengi, uchungaji wako ulisaidia wengi. Siku Mungu akimaliza dunia, wewe uko salama, umeenda kwenye njia sahihi. Vingi Mungu alivyokupa ulivitoa kwa uaminifu kwa wengine. Utakuwa salama katika jina la Yesu, na hautakaukiwa katika jina la Yesu. Mungu yuko pamoja na wewe. Kubali kuwatumikia wengine, Mungu awezi akakuacha. Marko 10:45.
Anasema, kwa kuwa hata mwana wa Adamu hakuja ili kutumikiwa, bali kutumika na kuutoa uhai wake uwe fidia kwa ajili ya wengi.
Sasa kama Yesu, tumpige kwanza makofi. Yesu hakuja kwa ajili ya kuwa bosi. Sasa wewe maisha ya kibosi ya nini? Uwe bosi lakini bosi mnyenyekevu. Tumeona Mungu, eh? Uwe tajiri lakini tajiri mnyenyekevu kama alivyokuwa Yesu. Yesu hakuna alichokikosa, lakini alikuja ili atumike. Na wewe Mungu vitu alivyokupa, kuna watu wamefunga saba kavu, wanavitaka, wanamlilia Mungu, lakini vinaharibika nyumbani kwako, pesa inapotea bila sababu yoyote. Mungu akupe neema ya kuwatumikia wengine kwa upendo na uaminifu katika jina la Yesu.
Amen.
Akupe unyenyekevu, familia yako ikaone utofauti, ikaone utofauti. Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke. Jana kuna mtu alinitumia ushuhuda wa mchungaji mmoja, mtoto wako wa kiroho kaja analia, kaja analia. Kamba unalia nini? Kama mchungaji, hapo unaponiona nimefunga tatu kavu. Nini? Dada yangu yeye na watoto wake watano, mimi ndio nawasomesha na kuwalisha. Aha. Kamwita mwanangu akamwambia, hivi wewe mnalinga kwa sababu mama yako ana pesa, hivi siku akifa mtafanya nini?
Ikamchoma. Yote anayoyafanya ndugu yake hayaoni, hayaoni. Mchungaji akamwambia futa machozi na mfungo uishia hapa. Akaletewa uji na chakula akala. Kama kwa nini mchungaji? Kula. Mungu anaenda kukuonyesha neema yake.
Amen.
Dada yako hajaona msaada wako, Mungu kauona msaada wako. Ana watoto wake watatu anasomesha international, watoto wa dada yake watano, kila mtoto na baba yake anasomesha. Dada hajaona, akamwona mdogo wake ana sifa, ko anasubiria mdogo wake afe. Ndio maana nawaambiaga mama yako, baba yako, kaka yako, dada yako yupo kanisani.
Amen. Sure.
Au ndugu wa damu. Ngoja na mimi nitumie lugha kama ya Pastor Ng'ang'a, ni washenzi.
Sure.
Usikate, iache kwenye video. Kwa sababu ndugu hawasikii. Just imagine, mdogo mtu kamhurumia dada yake. Anasomesha watoto wake international watatu na watoto wa dada yake watano wote international. Yeye analishwa na kalipiwa na kodi, anakaa sehemu nzuri. Anamsubiria afe aone watoto wake watafanya nini, watateseka. Kuendelea ninazidi. Mungu ukatembea hatua nyingi katika jina la Yesu. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Unajua Mungu alichokifanya kwa huyu mtoto? Siku moja akaambiwa kuna scholarship Italy wanatoa, aka apply. Alivyo apply akapata scholarship ya kwenda kusoma Italy masters. Wakamtumia email. Baadhi ya viambatanisho hapa tumeona umeolewa, una mume na watoto watatu. Sasa njoo wewe na mume wako mtasoma bure. Mwana Mungu kazi hiyo. Wewe na mume wako mtasoma bure na watoto wako watasoma bure. Ninavyokuambia sasa hivi mke na yule mume wake wote ni maprofesa Italy na washakuwa raia wa Italy. Ukiwahudumia wengine kuna nguvu usiyojua. Usichoke. Ndugu wana masimango, usichoke. Ndugu mbona nitumie neno gumu sasa, sio maisha yangu haya. Pastor Ng'ang'a atanisaidia. Umeelewa na Mungu eh? Ndugu ni wagumu kupitiliza, lakini nyumba yako inaenda kuwa lulu. Nyumba yako inaenda kuwa lulu. Umesaidia ndugu miaka nenda rudi, nothing in return. Sasa hivi anarudisha. Mungu anakuinua, wala usichoke. Mungu anakuinua, wala usichoke. Mungu analeta kitu cha tofauti. Jishushe, usijifanye boss. Jishushe kwa ajili ya karama na kipawa Mungu ambao amekupa. Mungu atakukumbuka katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza 12:25.
Neno la Mungu linasema ili pasiwe na mafarakano katika mwili, bali viungo vyote vihudumiane kwa usawa, kila kimoja na mwenzake.
Katika mwili wako kusitokee utofauti wowote. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, moyo wako wote na nguvu zako zote.
Mungu atakukumbuka. Hiyo bidii unayoifanya uko mbele ndana anajua Bwana. Ubeti wa pili, ubeti wa pili.
Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe. Hapo wengi, hapo wengi wanakaa
Wanaka
kuendelea
kuendelea nao.
E Bwana,
E Bwana,
niinue
uinue kwa imani, nisimame, nipande
kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Milima yote.
E Bwana,
E Bwana, Mungu anaenda kukupandisha katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mlima utakuwa mgumu mbele yako, yote itasawazishwa kama Yesu alivyoandaliwa njia, na wewe Mungu kashakuandalia njia ya kupita. Mlima utakaoinuka hapo hautadumu nguvu ya Mungu. Pointi ya kwanza, jinsi ya kuomba. Omba moyo wa utumishi. Pray for a servant's heart. Omba moyo wa utumishi kwenye kazi yako nzuri, watumikie wengine, Mungu atakuona. Watumikie wengine, Mungu atakuona. Kwenye biashara yako nzuri, iwe biashara yenye good customer service, watarudi. Amen, mwana wa Mungu, unachokifanya kifanye kwa ubora. Ndio maana ya kuomba moyo wa utumishi. Pray for a servant's heart. Unafanya vitu so exceptional. Amen, mwana wa Mungu, unafanya vitu kwa ubora kweli kweli. Mungu akusaidie ufanye vitu kwa ubora katika jina la Yesu.
Amen.
Na watu wataviona katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiomba unamaanisha, ukiokoka unamaanisha, hauna unafiki ndani yako. Amen. Pointi ya pili, mwombe Mungu akuonyeshe watu wenye mahitaji. Mwombe Mungu akuonyeshe watu wenye mahitaji. Kuna baraka ya kusaidia watu wenye mahitaji. Wewe shilingi 2,000 unaipata muda wowote, lakini kuna watu 2,000 wanamwomba Mungu, naomba 2,000 leo, mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tule. Mungu atakupandisha juu zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Mwombe Mungu, nimsaidie nani? Siku ukiondoka duniani, familia yako utaiacha salama, ina uwepo wa Mungu. Yusufu alisaidia taifa zima na uzao wa Israeli ulianza kubarikiwa pale. Tumeona Mungu. Mungu akupe nguvu. Kwa mwombe Mungu akuonyeshe watu wenye mahitaji. Pray for those people, amen. Point ya tatu, omba upendo uongoze huduma yako. Kwenye huduma weka kwenye mabano karama na vipawa. Omba upendo uongoze huduma yako. Kazi unayoifanya iongozwe kwa upendo, isiongozwe kwa hisia, isiongozwe kwa unavyotaka wewe. Mwombe Mungu, Mungu, ni karama ulionipa ya kuomba sana, ya kuwa na maono sana, ya kuinua watu kutoka chini kwenda juu. Mungu niongoze kwa upendo. Kazi unayoifanya wewe ni daktari, Mungu ni kuwahudumia watu kwa upendo, wakapone wakutukuze. Unadili na mambo ya pesa, uwe mwaminifu. Watu pesa zikiongezeka, wapigie simu, bwana, njoo uchukue pesa yako zimeongezeka. Useme Mungu asante, kakuona, hajakuona shetani kakuona wewe kamanda. Tumeona Mungu. Mungu anataka watu waaminifu wanaotembea na upendo. Maana wana wa Mungu, eh? Mungu akakumbuke. Pesa zako zikipotea zirudi katika jina la Yesu. Vyote vilivyopotea virudi katika jina la Yesu, kwa sababu vina upendo ndani yake.
Na maajabu nami siwezi
Sikueleza, ametenda maajabu, huyu Yesu.
Ametenda maajabu
Nami siwezi kueleza, siwezi,
siwezi kueleza,
kweli siwezi,
siwezi kueleza,
Bwana ametenda,
ametenda maajabu
nami siwezi,
siwezi kueleza,
ametenda.
Ametenda maajabu. Yes, Mungu atatenda maajabu. Utashindwa kuielezea katika jina la Yesu. Pointi ya kwanza, pointi ya kwanza ya maombi, pointi ya kwanza. Oh, tumetoa mfano. Oh, mfano wa kwanza Dorcas. Mfano wa kwanza Dorcas. Dorcas. Alafu kumbe nimemtaja. Mfano wa kwanza Dorcas. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 39. Mfano wa kwanza Dorcas. Mfano wa kwanza Dorcas. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36 mpaka wa 39. Dorcas alitumia kipawa chake cha kushona kuwahudumia wajane na kubariki jamii yake. Dorcas alitumia kipawa chake cha kushona kuwahudumia wajane na kuibariki jamii yake, na Mungu akambariki sana. Dorcas alitumia kipawa chake cha kushona kuwahudumia wajane na kuibariki jamii yake. May you receive that favor in Jesus name.
Amen.
Mungu ni mzuri. Siku ya anniversary siku ilipendeza, walipiga off white walipendeza, si ndio eh? Si ndio wana wa Mungu eh? Sasa ile ilikuwa kazi ya mtu mmoja, alilipa mtu mmoja, sema nitaofa mimi. Umeona inavyokaa vizuri. Mungu hawezi akakuacha, hawezi. Dorcas alitumia kipawa chake cha kushona kuwahudumia wajane na kuibariki jamii. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 39. Mungu akufanye hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Mfano wa pili, Yesu. Yohana 13:14 mpaka 15. Mfano wa pili, Yesu 13:14 mpaka 15. Yesu aliwaosha na unao nimeutaja. Oh. Yesu basi mgamali mgandika juu kwa juu makamanda. Eh? Amkuja kama ni mfano. Yohana 10 na Omana Roho Mtakatifu alikuwa mzuri. Yohana 13:14 mpaka 15. Yohana sura 13 mstari wa 14 mpaka wa 15. Yesu aliwaosha wanafunzi miguu kama mfano wa huduma ya unyenyekevu. Yesu aliwaosha wanafunzi miguu kama mfano wa huduma ya unyenyekevu. Mungu akakufanya mnyenyekevu katika jina la Yesu. Mungu atatenda makubwa hautaelezea katika jina la Yesu. Mfano wa kwanza. No. Eti mfano. Prayer point ya kwanza. Mifano ni miwili tu, huo wa Dorcas na wa Yesu. Prayer point ya kwanza.
Yohana 13.
Bwana nifanye baraka kwa wengine. Bwana nifanye baraka kwa wengine. Bwana nifanye baraka kwa wengine.
Yohana 15.
Wajua kitu kinachohusu watu mara nyingi kinakuwaga ni heshima sana. Na wana wa Mungu, serikali ni ya watu, dunia nzima serikali ni za nini? Ni za watu. Ndio maana serikali ina nini? Ina nguvu.
Umoja wa Mataifa ni kwa ajili ya watu, si ndio? Umoja wa Mataifa ndio maana nini? Ina nguvu. Red Cross inaenda ambao mimi na watu wengi, ndio maana ina nini? Watu huko wanatoa kama tunatoa dola milioni 100 kwa ajili ya Red Cross, kwa sababu wanajua wataenda sehemu ambao mimi na watu hatuwezi kwenda kusaidia watu. Tumeona la Mungu. Kwa vitu ambavyo viko kwa ajili ya wengine mara nyingi vina nguvu na havifilisikagi, sio rahisi kufilisika, na vina ulinzi wa Mungu vile vile. Tumeona Mungu. Mungu akufanye hivyo kwa wengine katika jina, uwe baraka. Kuna siri kubwa kwa kuwa baraka kwa wengine, yaani unaweka a very strong pillar kwenye uzao wako. Umeona Mungu? Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Pointi ya pili, nisaidie kutumika bila kulalamika. Hii kiboko hii hapa, hapana. Wana wa Mungu wanalalamika. Wana wa Mungu jamani, wanalalamika. Muombe Mungu nisaidie kutumika bila kulalamika. Wana wa Mungu usilalamike. Wafilipi ngapi jamani? Bible study makamanda, tusiangushane. Msilalamike kwa chochote bali kwa kusali. Kuna kitu Wafilipi 4. Haya, tusomee hiyo. Anayepata tusomee.
Wafilipi 4:4 mpaka 6.
Tujipigie makofi. Bible study ipo. Biblia lazima ujue.
Furahini.
Sorry Lulu. Unajua mimi zamani, unajua kichwa hiki, shetani yeye atakuja kuwa mchungaji. Sina kazi, sina nini, naamka asubuhi naenda kununua magazeti yote ya Kiingereza yote na baadhi ya Kiswahili yote. Naanza kusoma moja baada ya lingine. Naamka asubuhi na mapema, naenda kununua magazeti ya Kiingereza yote. Nasoma. Naona raha. Najiona msomi, kumbe tapeli. Shetani ananitesa. Tumeona Mungu. Yaani sisemi kusoma gazeti ni kitu kibaya. Tuelewane hapa wana wa Mungu. Tumeona Mungu. Yaani hiyo na bidii ya kuamka asubuhi na mapema saa 1 niko barabarani naenda kuchukua magazeti. Nimeacha Biblia na sijamshukuru Mungu vile vile. Nimekimbilia nini? Magazeti. Shetani alijua mtoto atakuwa mchungaji, nimvuruge mapema. Tumeona Mungu. Nasoma ya Kiingereza yote. Alafu jioni wakili naanza kuhadisia nini wasoma. Unajua kwenye gazeti imeandikwa moja, kumbe najua nina akili, kumbe shetani ananicheka. Empty tin makes a lot of noise. Unaona Mungu. Mungu akusaidie usiwe empty tin.
Amen.
Ya duniani iache kwa ajili ya dunia na ya Mungu yaingize kwako katika jina la Yesu. Yesu alisema ya Kaisari mumpe na ya Mungu mumpe, akaondoka, hakutoa ufafanuzi. Nimwage baba yangu na mama, akamwangalia, acha wafu wazike wafu wenzao, akaondoka. Hakutoa ufafanuzi. Hakutoa ufafanuzi kamanda. Mwingine, nafanya kila kitu nachokifanya, nataka nikufate. Sawa, kauze mali zako zote alafu urudi. Hakutoa ufafanuzi. Tumeona Mungu. Unajua Yesu ni mwalimu mzuri. Ni mwalimu mzuri sana. Ndio maana Biblia 75% anafundisha. Tumeona Mungu. Kama wewe umejua unayemfuata ni mwana wa Mungu, kuna haja ya kuaga?
Hapana.
Kuna haja ya kuaga? Haina haja. Kwa Mathayo alisemaje? Alifika akamwangalia Mathayo. Mathayo kama kuna kitu akaona ni cha tofauti, si ndio? Akamwambia Mathayo, nifuate. Mathayo akatupa hela zote. Akukusanya hela aondoke nazo, lakini alitupa hela zote pale pale akamfuata. Iwe hivyo kwa katika jina la Yesu. Iwe hivyo katika jina la Yesu. Zakayo, the rich man in town and the shortest one, akisema hapana, huyu Yesu anayemsema lazima na mimi nimuone.
Akatafuta ngazi, akapanda juu ya mti amwone Yesu, amwone Yesu. Akamwona Yesu, na hatimaye Yesu akamwona peke yake, wengine hakuwaona. Akamwambia Zakayo, shuka, neema ya wokovu imeingia nyumbani mwako. Na hiyo hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Ukijali wengine, Yesu nani? Zakayo alijali kumwona nani? Yesu. Yesu naye akamjali. Wafikia wakuwepo matajiri kwa hiyo mji zile Zakayo, lakini Zakayo alivutiwa na Yesu. Alijua huyu kuna kitu cha tofauti, na alipofika nyumbani mwake akamwambia, samahani, kuna kitu nataka nikiri, nimechukua pesa za watu, naomba nirudishe, nizigawe kwa maskini. Zakayo akatoa na akasema, na kama kuna mtu nimemdhulumu nitampa mara ngapi? Kwa jinsi gani alivyokuwa na hela. Na akamfuata Yesu. Na wewe mfuate Yesu na hicho kitu ulichokuwa nacho, mfuate Yesu, mfuate Yesu, mfuate Yesu. Mungu atakuona katika jina la Yesu. Yes.
Wafilipi 4:6. Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu zijulikane na Mungu. Hiyo sentence ya mwisho, haja zenu zijulikane na Mungu, maana yake sisi ni wa ushirika na Baba muda wote, tusilalamike kwa chochote. Ndio yule mchungaji kamanda akafunga tatu kavu, dada yake anataka akamwazia baba ya afya, kaumia moyo nauma. Mchungaji akamba, mleteni uji, mfungo unaisha hapa hapa, mnamleteni chakula. Kanywa uji, chakula akapewa, akaombewa, rudi nyumbani. Mwaka ukuisha, kamanda sasa hivi ni raia wa Italy kwa ajili ya kuhudumia nani? Wengine. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Kuna nguvu ya kuhudumia wengine, kuna baraka. Au ndugu asikukatishe tamaa, wewe wasaidie. Mungu atawakumbuka wa kwako, waliotoka kwenye tumbo lako, Mungu atawakumbuka, atawakumbuka. Pointi ya tatu, nijaze huruma kwa watu. Nijaze huruma kwa watu. Wana wa Mungu, tuwe na huruma. Ombe Mungu, nijaze huruma, huruma, uwe na huruma. Kuna kanisa moja tulikuwa na sali zamani, wakati tuko kwenye mateso msalaba na mke wangu zamani, nyumbani wanakula, akamwambia wiki hii yote tunafunga. Kwa akasema, babu anasemaje? Baba akasema wiki hii yote no breakfast, no lunch, only dinner. Pesa ya lunch na breakfast tunaiweka kwenda kutoa kwa yatima, na hii wiki yote lazima tufunge nyumba nzima. Watoto wakaangaliana, mbona baba hajawa hivyo? Baba karogwa, hii kaitoa wapi? Watoto wakafunga. Ana vitoto vyake viwili viko primary, vilifunga. Alisema mimi ndo baba ya nyumba hii, mtafunga na sitoi hela yoyote, mtakula mara moja tu ambayo ni usiku. Tunafunga. Jumapili tunaenda kuona watoto wahitaji, hela hii yote na nisione mtu mpaka wafanya kazi wote nyumba nzima, na akikukuta na kuchapa. Makamanda wakafunga hela yote. Kaka Noya alikusanya hela. Sio tena familia nzokula breakfast, Roman breakfast, mayai, sausage, mkate, toasted bread, sliced bread kidogo. Kwa ilikuwa breakfast na lunch yenye nguvu. So breakfast ya chai rangi na muogo na kachumbari na pilipili.
Ni nzito kweli kweli. Alichukua hela zote yule baba. Jumapili akanifuata kama Sam mdogo wangu pastor, nimewakomesha nyumbani, nimewakomesha. Wanapenda kula kula mpaka mke wangu nimemkomesha. Sasa tuko naye napiga story akasema, umefanyaje? Ah, wananenepa tu, mitoto inanenepa, mke wangu bonge bonge. Wananenepa tu. Nimewafungisha wiki nzima na bado wewe subiri tena nyingine. Kaambia mchungaji tutafute outreach nyingine. Wiki mbili wafunge, watoto wanakula tu asubuhi, mchana, muda wote tu. Kwa hiyo ile pesa kweli ilifika 200,000 na kitu. 200,000 na kitu. Akasema pesa hii hapa. Ila usimwambie mke wangu, sawa? Akasema sawa. Tukaenda kuona pale Mtongani watoto wenye uhitaji. Tukaenda na vitu vingi, sitakumbuka na vitu vingi. Tukawa Mtongani, sio kama kipo kile kituo. Kipo.
Kile kituo kina wanatengeneza.
Ndio hao wakeketi wanakiamsha Bagamoyo, yes. Yeah. Kwa tulienda pale. Lakini financer mkubwa alikuwa Kaka Noya. Na yeye mshahara wake alitoa kama nusu ya mshahara wake kwenda kuwasaidia watoto wahitaji. Alifanya jambo zuri. Sasa Mungu alichokifanya kwa Kaka Noya, baadhi ya wakuu wa nchi unaoona wa sasa, ile cream ya wakuu wa nchi mmoja wapo alisema nitakulipia PhD, kwa akasoma PhD bure hapo Mlimani. Mungu alimkumbuka kama alivyokumbuka wahitaji, na yeye akamkumbuka. Ndivyo Mungu anaofanya kazi. Aliwasulubisha watoto wake na mke wake, lakini Mungu afanya nini? Hata wewe siku moja ni formula nzuri. Sasa hiyo ukifanya wanasema hii aliyosema hapa kwa mama na tukomona yeye hapa. Watenda kule chips mayai kimya kimya huko. Wana wa Mungu. Kwa hiyo na wewe siku moja moja do something. Wasulubishe hao watoto hao. Muda wote wanakula tu mayai, muda wote wanakula tu, wanakula tu. Yaani siku moja moja wapige dry. Wajue kwamba umesomesha kwa ile ya jembe. Unajua watoto bila kuwakumbusha hawatakuwa na adabu. Mimi nakwambia. Mama Mary, si mmesomesha kwa hela ya jembe? Mama yangu Marobuti, mama Chai, ni uongo. Sasa watoto mara moja moja hawa tuwakumbushe kwamba mmesomeshwa kwa hela ya jembe. Mwape ugali bila mboga siku moja moja. Mlivyokuwa na upendo wa mwezi. Lakini nyinyi mbona mmekula ugali bila mboga? Nyinyi mbona mmekula? Na watoto wenu wale mara moja moja. Kwani ni mbaya? Si unafundisha discipline ya kujali wengine. Yaani watoto nyumbani AC, kwenye gari AC, darasani AC. Zima haribu vitu vyote nyumbani. Wakigusa DStv ifanye kazi. Azam ifanye kazi. AC hazifanye kazi. Gari imeharibika, boda boda.
Daladala.
Kwenda shule, school bus.
Daladala.
Nyumbani, gari. Teach them ya kuvalue wengine. Tumeona Mungu ili wawe na adabu. Au nimekosea?
Sawa sawa.
Hey, teach them wawe na adabu. Wajue kwamba kuna wengine hawaendi na school bus, kuna wengine hawana breakfast, lunch na dinner. Mara moja moja unawakumbusha. Sio kwamba mwanangu mwanangu mabaga masausage. Haya, wanakuangalia tu. Ukiwa tu mgongo, anifanya nela. Siku ya kufa huyo mwanae nitampiga. Tuwatengeneze watoto wetu. Amen.